Tabora, karibu Toronto.
TAMISEMI inaongoza kwa kuwa na malalamiko 38, mahakama taarifa 7, elimu taarifa 4, polisi taarifa 3, ardhi taarifa 3.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora imepokea jumla ya malalamiko 68. Kati ya hayo malalamiko 45 yalikuwa na viashiria vya rushwa na 23 hayakuwa na viashiria vya rushwa. Na kati ya taarifa 45 za malalamiko zilizopokelewa zenye viashiria vya rushwa na ambazo zilifunguliwa majarada ya uchunguzi, taarifa 6 uchunguzi wake umekamilika na taarifa 6 zimefungwa baada ya kukosekana ushahidi, na uchunguzi wa majalada 33 unaendelea katika hatua mbalimbali mkoani humu. Musa Chaulo ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora akitoa taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Septemba 2021, anabainisha sekta zinazoongoza kwa kulalamikiwa kwa vitendo vya rushwa.
Kati ya taarifa 45 zilizopokelewa zenye viashiria vya rushwa na ambazo zilifunguliwa majalada ya uchunguzi, taarifa 6 uchunguzi wake umekamilika. Taarifa 6 zimefungwa baada ya kukosekana kwa ushahidi na uchunguzi wa majalada 35 bado unaendelea katika hatua mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta zinazoongoza kwa kulalamikiwa kwa vitendo vya rushwa katika mkoa wa Tabora ni TAMISEMI inaongoza kwa kuwa na malalamiko 38, mahakama taarifa 7, elimu taarifa 4, polisi taarifa 3, ardhi taarifa 3, afya taarifa 2, ushirika taarifa 2 na sekta nyinginezo kuna taarifa 9. Pia katika dawati la mashtaka kazi zifuatazo zilifanyika. Katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2021, kesi mpya 3 zimefunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya mashauri 21 kuendelea mahakamani hadi sasa.
Katika hatua nyingine, Chaulo anasema miradi mitatu iliyopitiwa na mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 na kutiliwa mashaka ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Tabora bado uchunguzi unaendelea. Anasema katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita wameweza kufuatilia miradi ya maendeleo 13 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.7.
Miradi mitatu ikiwemo ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Tabora, ujenzi wa barabara ya lami Igumba Mbutu na mradi wa Josho kijiji cha Igogo kata ya Nanga wilaya ya Igunga iliyokataliwa kuzinduliwa na kiongozi wa kitaifa wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2021 unaendelea kufanyiwa uchunguzi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.